Uharibifu wa mazingira umewaponza wananchi wa kijiji cha Tukira wilaya ya Mbinga katika mkoa wa Ruvuma, na hii ni baada ya serikali kujenga tenki la maji katika kijiji hicho na maji kuanza kusambazwa katika kijiji cha pili, huku wao wakishindwa kupatiwa maji kwa madai kuwa ni waharibifu wa mazingira. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Kilio kikubwa hapa ni uhaba wa maji. Wananchi wa kijiji hiki cha Tukuri wilaya ya Mbinga wanadai wametengwa na serikali baada ya kukosa maji safi na salama kwa muda mrefu, licha ya serikali kujenga tenki la maji katika kijiji hicho.
Sasa kina mama wanavyoenda mtoni wakijiimu saa 11, maanake maji mpaka kuja kupatikana nyumbani watapatikana kuanzia majira ya saa 4 au saa 5.
Penyewe hapa tulikuwa tunatumia maji ya mto, mto umefungwa, kwa hivyo hatuna maji, ila maji wameanza kuwaunganisha watu kule mlimani walikoanza kule wameshaanza kupata maji.
Ili tenki kuzinduliwa sio swala kosa, ili swala la serikali. Cha kuomba mimi mngetusaidia na maji na sisi tupewe.
Ama kweli kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, lakini tenki hili wanalonufaika nalo ni wananchi kutoka kijiji cha pili.
Lakini baada ya kupata maji haya hapa ni faraja kubwa sana kwa watu wa Kaguku.
Tulikuwa tunatumia maji ya visimani ya kuchimba, kuvuta kwa chini, kutumia ndoo. Na sisi tunashukuru sana kwa kupewa maji safi na salama.
Hata wananchi wa kijiji hiki cha Tukuri kukosa maji licha ya tenki ya maji kujengwa katika kijiji chao, inadaiwa ni kwa sababu wameshindwa kutunza mazingira.
Ni lazima tukubali kutunza mazingira. Wananchi wote wanaofanya shughuli za binadamu kwenye vyanzo vya mazingira, kwenye vyanzo vya maji, ni lazima mkubali kuondoka ili kusudi sisi kwa umoja wetu tuweze kupata maji.
Mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Mbinga.